Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii na mimi niweze kuchangia katika wizara hii ya elimu. Kwanza nianze kwa pongezi kwa wizara, hususan kwa waziri wetu na naibu waziri, lakini pia na watendaji wote kwa kazi kubwa wanayoifanya katika sekta hii ya elimu. Mheshimiwa Naibu Spika, naipongeza sana serikali ya Chama cha Mapinduzi. Imefanya kazi kubwa ya kujenga shule katika nchi ya Tanzania. Kila mahali leo tuna shule. Tuna idadi ya shule takriban 24,000. Hizi ni shule nyingi sana. Katika shule hizo, shule za msingi ni 17,000, lakini shule za sekondari ni 7,000. Ninapongeza sana chama changu cha Mapinduzi kwa kazi hii nzuri. Wanafunzi wanaobebwa katika hizi shule tulizonazo, tuna takribani ya wanafunzi milioni 14. Lakini si hivyo tu Mheshimiwa Spika, katika hawa wanafunzi katika hizi shule ambao ni milioni 14, milioni 12 wako katika shule za msingi, lakini milioni 2 katika shule za sekondari. Hapa tunajiuliza swali la msingi, kama wanaandikishwa wanafunzi milioni 12 katika shule za msingi, lakini wanaokuja kwenye shule za sekondari ni milioni 2, huu upungufu mkubwa hivi katikati hapa, hawa wanafunzi wanakwenda wapi? Ni swali la kujiuliza na ni lazima serikali iweze kufuatilia ili tujue upotevu huu wa hawa wanafunzi ambao wanaanza milioni 12 lakini wanakuja kufika sekondari milioni 2, tatizo linakuwa wapi? Tuweze kupambana na tatizo hilo. Lakini sio hivyo tu Mheshimiwa Naibu Spika, leo elimu yetu ya Tanzania haimuandai muhitimu kuja kujiajiri au kuajiriwa. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Leo vijana wengi wanahitimu, lakini hawa vijana wanapata wapi ajira akati hakuna maandalizi mazuri ya wao kwenda kujiajiri au kuajiriwa? Nilikuwa ninashauri kuliko serikali kupoteza mamilioni ya fedha kusomesha wanafunzi hawa na mwisho wakahitimu na bila kuwa na elimu ambayo au kwenda kujiajiri, inakatisha tamaa. Ninashauri mitaala iendane na wakati huu uliopo. Tuibadilishe mitaala yetu iendane na wakati huu uliopo. Lakini sio hivyo tu.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Taarifa.
Naomba kutoa taarifa kwa mwongeaji kwamba na hawa wanafunzi wenyewe bahati nzuri wanasema kama inawezekana waangaliwe somo la Kiswahili kama nchi nyingine wanavyokuza lugha zao, iwe ni somo ya darasani, kwa sababu sio elimu ambayo wanakwenda kuifanyia kazi. Asante.
Haya, Mheshimiwa Matiko, taarifa hiyo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niendelee. Nilikuwa ninauliza hivi kuna haja gani kwa serikali kupoteza mamilioni ya fedha kusomesha wanafunzi, lakini mwisho wa siku wanafunzi hawa wanaenda kubaki nyumbani, hawana ajira, hawawezi kujiajiri, inakuwa ni mzigo kwa Tanzania. Tujiulize, hili bomu tunalolitengeneza baadaye litatulipukia sisi. Ni vijana wengi sana ambao wamehitimu lakini hawana ajira, hawawezi kujiajiri kwa sababu hawajafanyiwa maandalizi hayo tangu wanaanza hizi shule za msingi, sekondari na mpaka wanapoenda kuhitimu katika vyuo vikuu. Kwa hiyo ninaomba sana serikali yetu iweze kuwasaidia wahitimu hawa kupambana na changamoto za maisha. Leo Mheshimiwa Naibu Spika, vijana wengi ambao wamekosa ajira, wengi wanakimbilia kwenda kujiajiri aidha kwenye bodaboda, lakini kipato wanachopata ni cha kujikimu kwa wakati ule tu, kwa siku hiyo tu, sio kitu ambacho kinaweza kuwasaidia kuwajengea uwezo au kuwasaidia kuendeleza maisha yao. Wanaishia kupata chochote kidogo ambacho kitawasaidia kujikimu kwa siku hiyo, na kesho asubuhi waende kwenda kutafuta sehemu nyingine ya kuweza kuongeza kipato chao. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba sana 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 serikali yetu Iangalie elimu, kwa sababu elimu ndiyo kitu kikubwa ambacho kinaweza kuwasaidia Watanzania kutoka pale walipo kwenda mahali pengine. Lakini elimu hii kama haitazingatiwa kuwasaidia hawa watu ambao wanaenda kuhitimu waweze kujiajiri, kwa sababu ajira leo ni shida. Kwa hiyo tutengeneze mazingira ya vijana hawa wakimaliza kuhitimu waweze kwenda kujiajiri. Mheshimiwa Spika, asante, mchango wangu wa leo ni huo.
Asante.